It is true. Even when you go for interviews, don't you practice? Ukienda interview ya job, si you normally practice? Hata ukitoka kwa nyumba every day, practice to be self-confident. Practice. Today, I serve tea in the office. Akia Mungu, anybody who will take my tea today, atapenda. Atapenda. Unachukua katre, unaweka vikombe, unapanga vizuri, unatembea. Na mbona nikaja tu madoido kidogo na inywe. Unatembea kutembea. You know, you can serve tea and end up in palace. Hello? You can serve tea and end up in State House. Hello? Lakini sio ya Kasongo. Lakini I'm saying you can serve tea and end up in palace. The way you serve, the way you smile, the way you walk, the way you present yourself. You can actually wash the toilet. Toilet. Mimi nimetoa mtu kwa choo akiosha choo kwa bar. Hizi lounges tunaendaga kukunywa kakitu. Naona msichana mzuri, mrembo, the way she's smiling at us when we are cutting tissues, the way she's welcoming you into the toilet. Hello customer, this one is clean. You can use this one. Yeah, it's okay. There's no water, don't worry, I'll help you. Nimetoa msichana kwa choo, nikampeleka kwa corporate company akiwa secretary. From the toilet to a secretary. Yes. You can be a tea server in a hotel somewhere or in a house somewhere as a house girl or in a company somewhere you are the tea girl and you rise to become the MD of that company. What smile do you put on the face? Hata ukiuza machungwa, uza machungwa with a smile. Hi customer, how you doing? Habari ya watoto. Utaitwa kiberebere siku ya kwanza. Huyu mama ni kiberebere. Sawa. Siku ya pili watakuita mjuaji. Huyu mama ni mjuaji. Sawa. Lakini siku ya tatu watakuamini. They will believe in you. Am I speaking? When they believe in you, watasema huyu mama hata anaweza kuwa MC. Vile anachanganya na watu customer, anaweza kuwa nini? Alafu anasema huyu hata mama anaweza kuwa chief wetu. Vile anasema ni bado kehoka. Wathogothanirie. Wathogothanirie. Wathogothanirie means what? Si umrudie huyu mwingine vile anasema. Wathogothanirie means what? What does that mean? Kuthogothana ni nini? Kuliharibika kukachanganyika. Eh? Ukitoka hapa kwenu ni Ingo. Unachukua matatu zenyu basi za kwenda Ingo. Ukifika Ingo watu wamesikia umetoka Nairobi, wanataka kuja kukusalimia. Yeye mtu wa Nairobi amefika. Ametoka Nairobi amekuja Gishagi, amekuja, unaenda kuambia watu mimi nakuanga Hokoro. Mimi ni Hokoro Nairobi. Yaani hao watu wamekuja kuomba hope from you. And wewe instead of helping them and giving them hope, unawaambia vile kulidhogodhana, kuliharibika. Oh, mimi siwezi, siwezi, siwezi. In fact, hiyo siku hiyo Gishagi nikiwaambia I live in Nairobi, mimi najua kumeharibika, lakini I want to tell you, I am making it even when there is nothing. I am making it because you force it until it is happening. Hello? Ukatae kuchana nywele kwa sababu kumeharibika. Nywele umeshika matuta mawili matatu kwa sababu kuliharibika. Halo? Halafu kiatu hata katika kidogo huwezi peleka kwa fundi kwa sababu kuliharibika. Hata meno hutaosha kwa sababu kuliharibika. Hata nyumba hutaosha kwa sababu kuliharibika. Kunatoka kuharibika hapa kunaenda wapi? How many are listening to me? How many believe things can change? How many will live positively and get positive self-confidence? In Jesus' name. Hebu dada, vile kwa mtu nimeongelesha. Tutachana nywele vizuri. Tutavalia tunguo tuzuri hata kama ni kamotumba. Tutakanyaga kama wamama wenye Kenya, sio wamama wa Kenya, wamama wenye Kenya. You walk like you own it, and with time you Mouth to God's ears. Can we say that? From my mouth to God's ears. Some of you here in college huwa mnasema, nikiwa college, nikimaliza, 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 nikimaliza. Utamaliza lini? Utamaliza? Hutamaliza. Wacha kusema maneno ya ukimaliza. Anza ukiwa huko ndani. If you want to be a lawyer, start walking like a lawyer. Hello? If you want to be a secretary, start walking like a secretary, dress like a secretary, behave like a secretary, and soon you become. Am I speaking? You know, I see young girls in the university, namuuliza unasomea nini? Macroeconomics. Ukamurora, unamwangalia, unatafuta economics, unaikosa. Stocking iko kwa kichwa. Niko? Huh? Stocking iko kwa kichwa na amefanya economics na anatembea kwa estate na kimufuto kipajama kimefika hapa na kifulana amepulu mikono, ameshika huku mikono hivi na clocks. Alafu anatembea huko kwa estate akisema, niligraduate last year, na ngoja natafuta kazi na chewing gum ya last night. Chewing gum ya last night ndio amerecycle. Hello? If I offend you, please forgive me, but is that the truth? So when I meet you in the estate and you're telling me you're a graduate and you're looking like even worse than a dropout of 35, can I ever never think about you when I have an opportunity?
No.
Present yourself. Walk with confidence. Learn to speak with confidence, and things are going to change in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Wamama hai. Wacha tuende pale sasa. Ile kazi nafanya pale ni kazi ambayo inaniudhi sana. I have my nurse with me here. Gideon, please, can you stand? This is my nurse and our nurse. He works for this organization, Gamafrica Foundation, and his work is about obstetrical violence, which I want to explain to you. You can sit down. Esther, please stand up. That is Esther. Esther works with Gideon, and their work is to help women when they call and talk about obstetrical violence. I'll tell you what that is. Kachi. Other than just being a politician, I mobilize women into dignified maternity care. Dignified ni kusema nini? Ukienda kupata mtoto, sio kutoa mtoto tu na kwenda nyumbani. Upate mtoto na uko na heshima yako. Heshima yako ni kusema nini? You have not been exposed to disrespectful treatment, either verbally or physically. Mnanielewa? Mnanielewa? Because unaweza pata mtoto lakini yule nurse amekuongelesha maneno mazito ambayo inafanya hata psychologically mwili wako ukatae na maziwa. Ama umechapwa, umegongwa kofi mpaka hata mtoto akitoka mwili bado haujafunguka. Unanielewa? How many have ever delivered a child lakini maziwa inapotea kabisa for 3 days? It means your body was traumatized. Ulikuwa na trauma. Ama hiyo uchungu ilikuwa ilienda mpaka kwa akili, hata haijatoka kwa akili. Mwili inakataa kurelax, hormones inakataa kuflow, maziwa inakataa kutoka. The same way maziwa inakataa kutoka, the same way na huku chini kidonda kinakataa kupona. Kwa sababu the hormonal release has not happened because you have been traumatized in the brain. Kompyuta ya mama ya kuzaa iko kwa akili. Kompyuta ya mama kutoa maziwa iko wapi? Kwa akili. Kwa hivyo kama akili iko tortured ama iko violated, hata mwili inakosa network. Ipata simu ambayo haina network? Ni simu lakini hata ukipiga haipigi, si ndio? Kwa hivyo ile kazi tunafanya kama Africa Foundation, na ni vizuri sana Mumbi, you've called me because you have done a lot of following, umenifuata sana sana. Naonanga huko kwa X, huko kwa Facebook, ni kusaidia wamama ambao wamedhulumiwa. Kama umepata mtoto umechapwa and you have evidence, Kuna video recording ya kwamba umechapwa, unapiga ile simu, ile simu ni free, una report. Tuko na lawyers ambao wanakusaidia. Kama unataka psycho support, yani uko traumatized, unataka counselor, unapiga ile simu, tunakusaidia na counselor free of charge. Kama umenyang'anywa mtoto, mshawahi sikia wamama wamepata watoto alafu wanyang'anywa? Either familia ya mtoto ya baba wanakuja wanapanga na manasis, wanaenda na mtoto wao, ama mtoto ameibiwa kibiashara anauzwa. Ile namba ukipiga tunafuatilia, tuko na mawakili na some organizations ambazo zinatusupport maneno ya legal support. Mnanielewa? Kama umekatwa vibaya wakati wa kuzaa mtoto, either cesarean ama normal, lakini umekatwa vibaya ama umekatwa umeshonwa vibaya na ungetaka fidia. You know there are people who are cut alafu wanaachiliwa hivyo bila kushonwa. Si mnajua? Halo wa mama, mshawahi sikia hiyo? Alafu kuna watu wanashonwa wanaachwa makasi ndani ama uzi ama pamba. Mshawahi sikia? Alafu kuna wengine wanakatwa cesarean, wanashonwa na uzi mbaya, inaoza, kidonda kinarudi, kinakuwa septic, kinakuwa what language do you use, nurses? Kidonda kikikataa septic. Oh, septic. Yaani kidonda kinakataa kupona kabisa. Kuna dhulumu, hiyo ni dhuluma. Hiyo ni dhuluma, unafaa upeleke kotini na upatiwe fidia. Unanielewa? So I realized tunafanya kazi mzuri, lakini huku mashinani watu hawajui ile kazi tunafanya. Wagani walikuwa wanajua ile kazi tunafanya hapa? Si unaona Mumbi amefanya mzuri sana kuniita. Si basi mpigie Mumbi makofi hapo. So our work is to actually coordinate. Ours is to coordinate. Uko na shida, unataka usaidizi, tunakupatia msaidia, mtu wa kusaidia. So kazi yetu ni kuliaise. So we have a call center. And our call center is a national call center. We receive calls from Wajir, from Turkana, from Marsabit, from Kilifi, from Nairobi, from Murang'a, kila pahali. Na kazi yetu ni kusikiza, tukiconfirm ni kweli uko na shida, tunakuconnect na organizations ambazo zinafanya kazi ya kutatua. We have so far sorted a lot of cases. For example, kuna mama alikuwa ameibiwa watoto hapa, Mama Lucy. Amezaa mapacha, mtoto mmoja amepotea. Lazima tufuate mtoto ameenda wapi, si ndio? Naivasha Hospital the same, tulikuwa na kesi ya mama alipata mapacha, mtoto mmoja amepotea. Tunafuata mpaka mtoto anajulikana alienda wapi. Tumesort out cases za fistula. Wale wa mama ambao wamepata watoto alafu umeachwa kama hujashonwa vizuri, alafu mkojo inaanza kujitoa ama haja kubwa inaanza kujitoa kwa sababu njia ya haja kubwa na njia ya haja ndogo haikufungwa vizuri ama iliachwa kama iko ruptured. Ruptured ni kusema ilipasuka. Wakati una push mtoto inararua huko ndani. Wamama wengi wanaishi na pampers, wanashikilia mkojo na haja kubwa kwa sababu hiyo njia ilirupture na haikushonwa. Hiyo ni siri ya wamama wengi, hawatakangi kuongea vile kunaendelea. Ningetaka kama uko na hiyo shida ama uko na jirani ako na hiyo shida, umpatie hii namba. Tuiandike. Uko na kalamu? Wale hawana kalamu wako na simu. Si useme kwa simu. 0800 72 4344. It is a free number. 0800 72 4344. Hiyo namba ni free, you call it during working hours. Usipige usiku. Hatufanyagi kazi usiku, tunafanya mpaka saa 11. Gideon, our nurse, ukimpigia atakuuliza maswali mingi sana. Ulizaa lini? Mtoto ako na miezi ngapi? Ulikuwa hospitali gani? Ulishonwa, hukushonwa? Unaona hiyo story? Ndio sasa ajue ni nani atakuwekea akusaidie. Ya pili, kuna watu wako na kesi za kwenda kotini kustaki nurse ambaye alikukata vibaya, daktari ambaye alikuacha vibaya. Kuna watu Amini mtoto wako aliachiliwa mpaka akakuwa cerebral palsy. Si mnaelewa? Ukiwa na labor kama hujasaidika in the required time, mtoto wako anaweza meza maji ile ya tumbo, akiimeza hiyo maji na hajapumua oxygen kwa mapua, anashikwa na shida ya nerves. Na hiyo nerves problem inatoaka mtoto akiwa cerebral palsy. Yaani amepooza, kupooza ni nini? Paralyze. Si ni paralyze? Na some of the mothers, they don't know that huyu mtoto kama angetolewa in the right time, within the right labor time, huyu mtoto hangekunywa maji na hangepumua maji ndani ya lungs. Kwa hivyo hizo ndio mashida ambazo tunatatua. Kama uko na kesi na daktari ama uko na kesi na nurse ambaye alikusaidia na uko na ushahidi, uko na evidence, unakuja kwetu, tunakupeleka kotini. Tuko na cases mbili tumetatua za cases, moja ya kule Busia. Tuko na mama ambaye amelipwa 5 million shillings because the doctor neglected her and she has evidence, na ameshinda kesi na amelipwa 5 million. Kwa hivyo tunaweza wasaidia. Ya mwisho kabisa, ukienda maternity care before upate mtoto, ni haki yako kubukiwa kwa daktari ambaye wewe umekubali. Kama unaambiwa wewe tutakupeleka theater, mtoto ni mkubwa, si mnaelewa vile mnaendanga? Ni haki yako kuambiwa utachikwa na daktari fulani, wewe ukatae ama ukubali. Kuna daktari wanaforce mama waende cesarean na hata wajaribu kutoa mtoto normally, kwa sababu wanataka kutengeneza pesa na kadi yako ya hospitali. Ni haki yako kama unataka kupata mtoto normally, uende hospitali na umwambie daktari, mimi sitaki kwenda theater, mimi nataka kuzaa normally, si ndio? Lakini hapa Nairobi na Kiambu kuna ukora mwingi sana. Mahospitali wengi wakikuona wanaona pesa yako. Kwanza ukiwa na kadi either ya employer ama kadi ya nyumbani, wakiona uko na kadi wanataka kukurarua, because wakikurarua cesarean they earn more money on you. Mnanielewa? Na nakuharibia maisha, because kama wewe ulikuwa mtu wa netball ama football, utacheza tena? So I think I want to advocate Mombi and the rest of the people who are doing this kind of activities. Whenever you have an opportunity with women, please sensitize them the right to make a choice on how to deliver your child. It is your right to make a choice on how you want to deliver your baby. Wamama hai, mnanielewa? Si lazima uende tunakuja unaniambia niliambiwa na daktari lazima niende nilaruliwe kwa sababu mtoto ni mkubwa. Anakuuliza mtoto ako na kilo ngapi? Hata hajafikisha 3. Nakuuliza wewe, na vile naona umepanuka vizuri, mtoto wa kilo 3 huwezi toa? Ha? Mnajigua? Mnashika vile nasema? Yaani wewe naona wewe uko sawa. Unajua kuna wale unaangalia unasema ni kweli huyu hawezi toa mtoto wa 3 kgs. Lakini kuna wengine sasa kama mimi naweza namewa mtoto wa 3 kg. Mimi chua. Kwisha maneno. Ama niache. Sasa usidanganywe na hao madaktari, because sometimes the doctors are taking advantage of you, the nurses are taking advantage of you, ndio wakule pesa yenu. Wamama wangu nawapenda sana, ningependa tuongee na nyinyi, niwapatie motisha, niwapatie encouragement, niwa empower. I wish I can get more opportunities to come and talk to you. Lakini kuna wamama wengine wa Mathare, wa Kibera wananigojea niende niwaongeleshe. Mngetaka nikuje tena? Na nikuje na wageni? Tuwaongeleshe, tuwapatie motisha kabisa. Tuwaonyeshe maneno ya kutoka kwa hema za kujidharau. Kwa Wakikuyu kuna wimbo huwa tunasema, sijui kama kuna Kiswahili version, nasema ndigoikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ, na kwĩira na kwĩthũra, ndanũigana wa irathimo.
Kaa kwa hema ya kujidharau tena. Ulikuwa kwa hema ya kujidharau, utatoka kwa hiyo hema, uta step out, alafu uta count stars. Na vile uta count hizo stars, hiyo ni baraka yako una count. Ukistep out of hiyo hema ya kujidharau. Wangapi watatoka kwa hema ya kujidharau? Wangapi wanatarajia kutoka kwa hema za kujidharau? Mimi nilitoka kwa hiyo hema kitambo. Sasa mimi niko kule kwa nyasi ya green. Mimi naangalia nini star zangu. Ile ni ya kukua president, lakini haijaonyesha kabisa. Hii ni ya kukua governor, ni kama inaonyesha kidogo. Si mnaona? Hii ni ya kukua na kanyumba ya ghorofa, ako kameshine vizuri, kanyumba kanakuja. Hebu funga macho tuangalie hema nini stars zetu. Hebu tufunge macho tuangalie stars. Huyu anaogopa nitaiba mtoto. Hawezi funga macho. Umeanza ku count stars? Hebu try and count your stars. Start counting your stars. Ni gani inaonyesha iko bright kabisa? Ni gani inaonyesha? Ni gani iko bright kabisa? Ni gani iko dim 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 dim? Kama uko na kalamu, hebu andika hiyo umeona. Hiyo umeona brightest, hebu andika pahali. Kama umeona brightest, hebu andika pahali. Wewe mwambie Mungu leo niliona niko na nyota ambayo inawaka kabisa, and I claim it in Jesus name. Amen. Amen. You start claiming your star. Mungu, nimeona nyota yangu ya kuwa MCA. Nimeona nyota yangu ya kuwa nani? Bibi ya Abdi. Abdi yule wa gas. Na usione wewe ukiwa bibi ya Kenya ametura. Hapana, panda ngazi kidogo. Mungu, leo nimeona nikiwa bibi ya nani? Kemeambia wa matatu za Isili, eh? Au ni wega, hiyo ni mzuri. Hebu nisikie hapa. Kinyanjui ametura.
Hapana, atakukata, atakukata.
Eh?
Kinyanjui ametura atakukata.
Atakukata. Kinyanjui atakukata. Ni gani ingine tumeona? Oh, Abdi wa Shell wa mafuta. Huyu ameangukia. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Nyota ni gani nyingine? Nani ako na nyumba? Nani ameona nyumba?
Hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa.
Real estate. Unakuwa landlady. Hapa tuko na landlady, Brother. Eh? Big estate. Like Runda. Inaitwa, unaona jina?
Gated community.
Eh? Njoroge's Estate. Very good. And may the dreams that you have started dreaming today come true in Jesus' name. May the winds that blow prosperity and favor blow to your house today in the name of Jesus. May the angels that locate women who are dedicated, women who love God, women who want to prosper, may the angels locate you tonight in Jesus' name. Aya, hamsemi amen? Unajua Mungu, ukiongea hapa chini, Mungu ako na malaika huwa anatuma kazi. Anasema kuna wamama wako Mathare. Angels, can you all disperse and deliver the blessings of those women individually? Can you tap your angel? Anashikwa hivi. Can you catch your angel? Mshike tena. Na mkimshika unamwambia ile unataka. Siku nyingine akikuja kwenda nyumbani mtafanya nini? Angel of prosperity, angel of good health, angel of good education, angel of a new job. In Jesus' name. Kuja hapa maombi. Wewe sitaki ushike angel. Nataka ushike mkono yangu. May you tap what I have to the prosperity of your career. May you be located not only in Africa, but the whole world. May the Women Connect Kenya, connecting women voices and power, make you the star in Kenya, the star in Africa, the star in the world. In Jesus' name.
Asanteni sana, Mungu awabariki na.